Kwa makala mbalimbali za kusisimua ni Fadhaget TV.
Leo kwenye makala fupi ya Fadhaget TV, penzi wasikilizaji na watazamaji, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha makala. Hizi makala ambazo zinazokufundisha mambo mengi ya hapa duniani unaoyajua na usiyoyajua. Karibu sana. Hii ni Fadhaget TV, maarifa kwa jamii. Leo kwenye uso wa dunia tunakwenda kuiangazia sayari ambayo inaitwa Nibiru au Planet X. Sayari ya Nibiru au Planet X ambayo wanasayansi duniani wamedai inaelekea duniani kwa kasi ya ajabu na huenda ingeipiga dunia. Habari mpya ya kwamba imekaribia, lakini pia tukio la kupatwa kwa jua Septemba mosi mwaka huu inazidi kuwapa hofu wanasayansi hao kuwa dunia imefika ukingoni. Mtafiti amechimba zaidi, na kwa mujibu wa taarifa za kisayansi, sayari hiyo iliyogunduliwa mwaka 1982 na taasisi ya anga za juu Marekani NASA, ikiwa nyuma ya sayansi ya Pluto ambayo ni ya mwisho, inakimbia kwa kasi maili 200 kwa sekunde. Embu ndugu mtazamaji na unasikiliza, fikiria inavyokimbia kwa maili 200 kwa sekunde, ni hatari sana. Makadirio ya wanasayansi katika taarifa yao ya hivi karibuni, wanasayansi wa nchi za Ulaya walisema Nibiru ingeipiga dunia Machi 2015 au 2016 au 2017, ambapo kwa sasa wanaendelea na uchunguzi zaidi. Mwelekeo wake waliongeza kuwa tangu kuonekana kwake mwaka 1982, sayari hiyo inayowakunisha vichwa wanasayansi duniani imeshika mwelekeo wa moja kwa moja kuifuata dunia bila ya kwenda kulia wala kushoto, hivyo kuwa na wasiwasi kwamba itagonga dunia na kusababisha mlipuko mkubwa sana. Hii ni hatari. Imeanza kuonekana duniani. Awali sayari hiyo ilikuwa ikionekana na vifaa maalum kama vile satellite, lakini kwa sasa inadaiwa kuwa kwa baadhi ya nchi kama Canada, Marekani, hasa na maeneo ya Alaska na baadhi ya nchi za Ulaya hususan nchi za Scandinavia zimeanza kuiona sayari hiyo kwa karibu wakati jua linapochomoza asubuhi na kuwa kama majua mawili. Na katika kutafiti sayari hiyo, wanasayansi wamegundua kuwa huingilia mzunguko wa jua, solar system, kila baada ya miaka 3600, jambo linaloonyesha wazi kwamba baada ya kutokea safari hii hakuna kizazi kilicho hai sasa kitakachoshuhudia tena tukio hilo. Mpenzi mtazamaji wa Fadhaget, naomba unisikilize kwa umakini zaidi, na maana sisi huwa tunakwenda kuchimbua vyote ambavyo vilivyojificha na kuvileta kwenye uso wa dunia ili uweze kupata elimu ya darasani na elimu ya dunia. Na pengine labda unaweza ukabaki na maswali mengi sana kwenye kichwa chako. Je, la hasha, mwisho wa dunia umefika? Manake sasa tafiti mbalimbali zinatutisha, lakini usitoke, tuendelee mpaka mwisho wa makala ili ujifunze kitu. Tafiti za wataalamu hao zimesema kuwa itakapokuwa kwenye anga la dunia, sayari hiyo itaonekana mfano wa mwezi, hivyo wanadamu kuona angani kuna miezi miwili yenye ming'ao sawa, jambo ambalo litashangaza wengi na dalili kwamba ipo jirani na dunia. Matetemeko ya ardhi, vimbunga, milipuko ya volkano na tsunami vinaelezwa kuwa ni dalili ya kwamba sayari hiyo imeingia kwenye mzunguko wa dunia. Na kama haitogonga dunia, uchambuzi zaidi unasema kuwa endapo kama Nibiru haitagonga dunia moja kwa moja, basi itatumia muda wa wiki 7 au siku kama 51 kupita kwenye anga la dunia na kutokomea zake huko, ikisemekana kwamba wanasayansi wa mashirika makubwa kama NASA watatangaza kwenye vyombo vya habari itakapofika kabisa, ambapo karibu watu wote duniani wataiona. Baadhi ya watumishi wa Mungu wameingiza ujio wa Nibiru kuwa umeandikwa katika Biblia, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari wa 10 mpaka 11. Unasema hivi: malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa itaanguka kutoka mbinguni, ilikuwa ikiwaka kama taa, na jina lake ile nyota yataitwa Pakanga. Theluji ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu. Malaika wanne akapiga baragumu, theluji ya jua ikapigwa na theluji ya mwezi na theluji ya nyota, ila kwamba ile theluji itiwe giza mchana usiangaze theluji yake, wala usiku vilivyo hivyo. Ukweli wa ile sayari ya Nibiru au Planet X ambayo inaelekea kuigonga dunia kwa kasi ya ajabu, lakini wanasayansi kutoka mataifa makubwa bado wanaumiza kichwa, ili mradi tu hii sayari isije ikaleta maafa kwenye dunia yetu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi pendwa kabisa kutoka Fadhaget, je, endapo ikitokea sayari hii ikaigonga dunia, tutakuwa kwenye wakati gani? Ni maafa yapi ambayo yatatuasili sisi binadamu ambao tupo kwenye hii dunia? Tumuombe Mwenyezi Mungu pamoja na wanasayansi waendelee kupigana na kupigania ili mradi tu hiyo sayari iweze kuikwepa uso wa dunia. Na kwa makala nyingine tamu kama hizi ambazo huwa tunazichimba na kuzitafuta ili kuzipata kwa urahisi. Kama wewe ni mtazamaji mpya ama msikilizaji mpya wa kipindi chetu cha makala, fanya kitu kimoja, shuka hapo chini na tafuta neno ambalo limeandikwa subscribe, bonyeza. Ukibonyeza itatokea alama ya kengele, bonyeza pia. Hapo utakuwa umemaliza. Ina maana makala zote na vipindi vyote ambavyo vimepita na vipya utavipata kwa urahisi. Karibu sana Fadhaget TV. Hii ni maarifa kwa jamii. Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.